الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Inshallah leo tutastahamiliana, sauti haiko mukide sana kwa sababu ya kufanya dua leo kwa wingi au kusomea ruqya sharia, lakini ya kusikilizana itapatikana. Introduction ya muhadhara wa leo, unwani yake itazungumzia mambo mawili, lakini kimoja kitakuwa na tashaddud. Itazungumzia birrul walidain na itazungumzia al-ukhuwa fi nasab. Tutazungumza kisa cha wema wa wazazi wawili ambacho ni qissatun taktubuha ant wa tarwiha auladak, ni kisa ambacho unakiandika mwenyewe halafu utakuja kuwaonesha watoto wako kisa hiki. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction khasatan kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Yani vile watoto wako watakavyokutriti, kuchukulia ni vile ulivyoishi na wazazi wako wawili. Hakuna shaka na mawakaa ya mambo ni mengi. Anayetiiwa na watoto wake ni yule ambaye aliwatii wazee wake, na anayeasiwa na watoto wake ni yule ambaye aliwaasi wazazi wake wawili. Aya yetu katika Suratul Baqara inasema, wa idha akhadhna bani Israila, ikumbukwe tulivyowapa amri, maagizo watoto wa Israili. Ukisema Banu Israili, hum abnau Yaqub, basi ni watoto wa Nabii Allahi Yaqub. Katika riwaya asbat, wajukuu. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina Wama unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaquba wal asbat. Asbat wajukuu. Banu Israil ndo walimu wa ummati Muhammad, na Mtume akasema hadith an bani Israil wala haraj, kama habari za Banu Israil kwa sababu wana vituko na mambo mengi, lakini kama kuna baadhi ya habari zina taalimu ndani yake, basi simulia, wala hutaki ushahidi, haina haja kusema qala Rasulullah, lakini zingatia, waman kadhaba alayya mutaammida, atakayenizushia tu kwa maksudi tu, falyatabawa, ajiandalie pahala pake ni motoni. Kwa hiyo kauli au hadithi za Bwana Mtume zinafuatwa kauliyan wa amaliyan wa tikrariyan, alivyosema, alivyotenda, sahabaze wametenda, amewaona, hajakataza. Hapa amri nasema, tuliwaambia Bani Israila la taabuduna illa Allah. Hii aya imetaja mambo mangapi? La taabuduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna wa aqimu salata wa atu zaka. Tano, mambo manane yametajwa, yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, kila mmoja aingie kwenye kitivo hiki, tunyumbulishe kalamullah. Haya mambo ni manane, lakini ulama utafsiri wanasema ukiona mtiririko wa Qur'ani, pengine ukaona neno au aya imeingia kama sio sehemu yake hivi, wanasema hapo ndo pake hapo. Na mara nyingi neno la mbele ndo hufasiri neno la nyuma ndani ya Qur'ani, mtiririko wake. Lakini pia yakitajwa mambo kwa mlolongo, basi kile kilichoanza mwanzo ndo first class, kinachofuatia ndo second, kinachofuatia ndo third, fourth na kuendelea. Kwa hiyo cha mwanzo kizito ni kipi? La taabuduna illa Allah. Wameambiwa wao na sisi, asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'lami tauhid, hapa ni watu lazima waifahamu at-tauhid, na Muislamu atakuwa na upungufu wa silaha nyingi za kumtambua Mwenyezi Mungu kama haijui tauhid. Karne ya 10 mwana wa chuoni Ibn Taymiyyah rahimahullah akaigawa tauhid, akasema yanqasimu tauhid ila thalathati aqsam. Tauhidi hii ina vigawanyo vitatu. Kuna tauhidu rububiyya, huwa tauhidu llahi biafalihi ila ibadihi. Kuna tauhidi ya ulezi, ni tauhidi ya Mungu kwa vitendo vyake mwenyewe kwa waja, mithlu rizqi wal ihyai wal imatati wa indhali lghaisi wa tadbiru lumur. Ni vitendo vyake Allah, teremsha mvua, kuleta riziki, kufa watu, kuhuishwa, kuzaliwa. Wa tauhidu luluhiyya huwa tauhidu llahi biafali libadi, hii ni tauhidi ya uungu ambayo ni tauhidi ya waja kumwomba Mwenyezi Mungu, mithlu dua walmahabba walnadhru waldhabhu lillah walisti'ana walistighatha. Wa tauhidu lasmai wasifat. Ni mwanawachuoni mkubwa Ibn Taymiyyah, japo ni jambo la ikhtilafu, wengine wakaleta inkari wakasema wala taqulu thalatha, msiseme utatu, hiyo tauhidu rusi ndo utatu wenyewe huo. Na wakasema masala ya tauhid yanahitaji ahadith zilizokuwa mutawatir. Hadith mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa na watu wengi kiasi hawawezi kukubaliana katika jambo la uongo.
Ni hadithi sahihi mno. Na masala ya tauhidi hayahitaji istinbat, kwamba yustambituna alulama, hayahitaji vitu kama hivi. Wengine wameisemea hivyo na wengine inakubalika. Alhasir ni ijtihad tauhid, na watu lazima wampwekeshe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa mbili ambazo hata mwanaume anazo. Sifa kufanana si tatizo, tatizo ni kufanana daraja. Mara nyingine sifa za Mwenyezi Mungu zikafanana na mtume, na mara nyingine akachukua sifa zake akampa mtume bila taaliki. Harisun alaikum bilmuminina raufur rahim, zote ni sifa zake Mwenyezi Mungu. Warzukuhum, wapeni riziki. Lakini hapa si kuwapa watu riziki, sisi ni madhahar, yeye ndo atakuwa masdar. Kwa hiyo kusema sifa za mwanaume anazo mbili na Mungu anazo, wala si ukafiri. Anasema anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'lihi, lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kuegemezea kitu kwa hata asofanya. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada. Mwenyezi Mungu anasema na Firauni alipotosha watu wake hajawaongoza. Alhadi huwa Allah am Firaun. Haya huwezi kusema maneno ya kikafiri, maneno ya nasi ya Qur'an. Yawma yaj'alu alwildana shiba, iko siku ambayo itazeesha vijana. Atakayetoa mvi siku hiyo ni Mwenyezi Mungu au ni siku ya Kiyama? Lugha inategemezea, inaruhusiwa. Kasema shafaatni daqaqir, nimekunywa panado imeniponyesha. Lugha inaruhusu. Iwa wafanyiwe ihsani. Hapa kuna vitu vizuri maalim, kuna vitu viwili, kuna taa na ihsani. Kuna taa na ihsani. Ihsani mbali, taa mbali. Mzazi wako akikutuma kitu, akikuomba kitu, akikuagizia kitu on time, muda ule ule ukimpatia, hii ni taa, na unafungua akhira yako pia. Hii tena haitakikani. Lakini mzazi wako ukampa kitu bighairi masala, hata hajaomba, ukampelekea pesa akanunua shamba, hata hajaomba ukampelekea nguo, hii ni ihsan, na hii ndio iliyoamrishwa. Waqadha rabbuka alla ta'dilu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu kashahukumu asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, na wazazi wako wawili wafanyie ihsani. Mimi huwa nasema ikhwa, la haula, tukizungumza jambo la wazazi hadith wala haraj. Mwenyezi Mungu angehitaji wuzarau, angehitaji mawaziri wa kumwakilisha katika mgongo wa ardhi, wallahi ingekuwa ni wazazi wako wawili. Na kila inapotajwa tauhidi, basi hapo hapo wanatajwa wazazi wawili. Angalia aya hizi za Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi. Kwanza, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu akasonga na simulizi mpaka akafika pahala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake, hasatan mama yake alipombeba wahanan ala wahanin, shida kwa shida, tabu kwa tabu. Wafisaluhu fi amain, Mwenyezi Mungu anachukua dhiki ya mimba ya mama, kwa sababu mama yeye akitahammal, unakuta ile mimba inakuja vibaya, mara imekaa nje ya mfuko, mashaka kwake, mara nyingine mimba hii inakuja inataka kumtoa roho, kiungulia inamshika. Nyumba ya taizi hataki tena, ataka nyumba ya kijijini ya udongo, akila anatapika, anakonda. Wahanan ala wahanin, hiyo bado. Wafisaluhu fi amain, kuna miaka miwili ya kukunyonyesha. Hii miaka ina taabu sana. Ukihitaji kujisaidia unajisaidia katika mikono ya mama yako.
Mara nyingine unalia halali, mara nyingine unamnyonya sana, anakonda huyu mama huyu. Miaka miwili anaimba nyimbo hata hazieleweki, na akinyamaza unalia. Mara nyingine hakuna feni, anakupepea kwa mikono yake. Ukijisaidia mama anafurahi, karaha zako, choo chako mikononi mwake, chakula chako kifuani mwake. Dhiki yeye anataka tu ukue, tamaa yake. Wafisaluhu fi amain anishkur li waliwalidaik. Angalia hapa, unishukuru mimi Mola wako kukuumba, usiende mbali, wali walidaik, na wazazi wako wawili uwashukuru. Angalia Mwenyezi Mungu kaweka shukurani zake pamoja na wazazi wako, la haula wala quwwata. Yani unishukuru mimi mun'im al-awwal thumma mun'aman, wa mwanzo kukufeva ni mimi Mola wako, wa pili wazazi wako wawili. Wazazi wawili. Mmoja alikuja kwa Mtume asema, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat afa utasaddaqu anha. Sasa mimi mamangu kishakufa, naruhusiwa kumtolea sadaka? Mtume amwambia, tasaddaqa anha, mtolee mama yako sadaka, mtolee mama yako sadaka, kwa sababu mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa anakuhitaji mzazi wako. Ai sadaqatin afdal, sadaka gani ni bora ili imfikie mzazi wangu? Ambia saqiyul ma, nyosheleza watu maji. Hii ni sadaka inampata mzazi wako. Hujui ana mazito gani kaburini mwake mzazi wako, unamsahau. Min abirri albirri, Abdallah bin Umar asema miongoni mwa mambo mazuri ya kumfanyia mzazi wako baada ya kuondoka, antasila wudda bik, ni kutengeneza urafiki mzuri na wale ndugu wa baba yako wale. Mmoja kati ya sahaba ametoka Yamani kwa miguu mpaka Madina, ambia ya Rasulullah, jituka min al-Yaman liyubayi'uka ala al-hijra wal jihad. Mimi nimetoka Yamani huko kwa miguu, nimekuja mpaka hapa Madina ya Rasulullah, nikija kukufanyia beia. Mimi nipo tayari kwa jihadi na kufanya hijra yote ya Rasulullah. Mimi nimekuja, jituka min al-Yaman. Swali la mwanzo Mtume akamuuliza, aturidu aljanna lianna aljannata thaman, unataka pepo? Ambia naam. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Ambia naam. Asema fawajahid ala walidaik, hiyo jihadi unaoitaka mimi tayari nina jeshi, nenda kafanye jihadi ya kukaa kwa wema na wazazi wako wawili. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ameweka jambo muhimu mbinguni, yani ile riziki kila mmoja amekadiriwa riziki yake katika tumbo la mama yake, lakini kuna nafahati, kuna ofa imewekwa ya mlango wa ziada wa riziki, na huu unatokamana na wazazi wawili. Akifa mzazi wako mmoja, saufa yunadi munadi, yupo mmoja anakutangazia, we bwana fulani, bwana Omar, bwana Ali, jishike vizuri. Miongoni mwa milango yako ya kufungukiwa riziki zako, mmoja umefungwa, kwa hiyo maisha yako yanashuka. Kama unachukua madeni ya watu, uwe na distance, mlango mmoja ushafungwa. Akifa mzazi wa pili, ni hakika watu wengi wameyumba kimaisha, wamepaukiwa na maisha kwa sababu ya kuwakosa wazazi wawili. Ndio maana mtu yatima arehemewe, akirimiwe sana. Na pia anashangaa mtu ambaye ana wazazi wake wawili ni wazima na hatengenezi maisha yake ya dunia. Usiwaone ndugu zangu watu wanateleza maisha yao, kila kitu ni impote. Nyuma kuna mzazi hajasema jambo, kashatiwa. Mtu anamwendea mbio mzazi wake apate kumridhisha. Ulama sharia wanasema hivi, hata hivi mnavyonitizama macho yenu, ni marufuku macho hayo kuwatizama wazazi wenu. Mzazi ni mtu muhimu kwako, so macho haya yana message. Itakiwa mtizame kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini, kwa jicho la mapenzi. Tena wamesema hata ukiongozana na mzazi wako ni marufuku wewe kutangulia Wewe ndo ubaki nyuma kwa sababu ya wazazi wako wawili. Hawa ni watu muhimu sana, hata kama si Waislamu. Wa injahadaka, pengine wazazi wako ni washirikina, kama watakushurutisha kwa kitu ambacho huna ujuzi nacho, huna elimu nacho, cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli tauhidi ni kitu muhimu na kweli wazazi ni muhimu. Allah asema fala tuti'huma, wakikushurutisha jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hilo usiwasikilize, lakini wakate wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, andamana nao kwa wema katika dunia. Pigana maisha kwa sababu yao wazazi wako wawili, umia kwa sababu yao wazazi wako wawili. Tena Allah katika aya nyingine anasema wala takul lahuma uffin, mzazi wako huruhusi kumwambia nusu neno. Wengine asema uffin, ile kuguna pia ni haramu, haramun mutlaqun. Mimi na wewe sio kuguna, tunawatukana hasa, tunawajeuria, tunawakaidia, tunawakejeli wazazi. Mtu anampromise mzazi wake, inshallah kheri mama, usiwe na wasiwasi, mambo mazuri, mnenda hapo bondeni kwa kibanda cha Tigo Pesa na kurushia pesa sasa hivi. Akifika pale anaizima simu, mama yake anarudi khabaan manthura, anamsumbua mzazi wake. Bali tumechupa mipaka hawa wazee mpaka tumefikia hadi tunawaita wachawi. Wake zetu wako mbele kuliko wazazi wetu. Tunahangaika, tunakwenda mbio. Ukimwona mtu ana madeni, anaomba kazi, haya yote ni kwa ajili ya mke wake na watoto wake. Huyu amekosea na dini aliyoisoma yake, kwa sababu mambo yanaenda kwa nidhamu. Alikuja mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, nani ana haki zaidi katika majukumu yangu ya Rasulullah? Wa mwanzo nimpe nani? Naye mke nao watoto na wanasoma watoto wanitegemea mimi, yuko baba yuko mama, nani? Mtume ambia ummuk, mshahara wako kabla hajagusa mkeo, kabla hajagusa mtoto wako, kabla hujagusa mwenyewe, kwanza mama yako weka fungu lake. Thumma man ya Rasulullah, mkishafanya haki hiyo, mwingine wa pili nani? Akajua ataambiwa mkewe, ambia ummuk, mpe tena mama. Kumbe na mimi sina haki katika kipato changu. Thumma man ya Rasul, thumma ummuk, mpe mama tena. Mama akapewa brown na dhahabu. Thumma man ya Rasulullah, mwingine nani? Thumma abuk, na baba naye mpe. So baba ndo mwanzishi wa familia hii, na mama angalau ni kumrudishia shida na dhiki alizozipata, angalau mpe baba yako. Kisha baada ya hapo utajua mwenyewe kama utawapa watoto wako, kama utampa mke wako. Lakini leo sivyo. Kama kuna kitanda kizuri analalia mkeo, mamako analalia kitanda cha kamba. Na kama kuna watu wamebaki kijijini ni mama yako na baba yako, lakini mke wako yuko hapa mjini. Umewezaje wewe kupanga vyumba viwili ukakaa na ukawasahau wazazi wako? Huna kheri. Wallahi tutakuwa masuhuli siku ya Kiyama. Hata kuwapigia simu. Vijijini kule wanatumia koroboi na mafuta ya taa. Inawezekana tunaongea hapa msikitini, chumba chako feni inapepea, luku kila mwezi unalipa, lakini mama yako maskini hivi sasa amekaagiza hata ile mafuta ya taa ya shilingi 20 hana. Ukiamka asubuhi, nipe supu ya utumbo, nipe supu ya nyama, nipe supu ya kuku. Mama yako anaamka asubuhi anakunywa chai haina sukari wala haina vitafunio. Hana nguvu hata za kulima, alalima hivyo na macho yenyewe hayaoni mama huyu, na bado unamtuhumu ni mchawi, tena unamkemea pia, mama we mkorofi, usiingilie ndoa yangu, niache kama nilivyo. La haula. Na watu wengine wamewaahidi wazazi wao, mama siku moja nitakuua, we mchawi sana, mpaka mzazi anamkwepa mtoto wake. Na kuna watu wamekatana na wazazi wao, hawazungumzi na wao. Pengine mtu mzazi wake anatoka mkoani kambebea mkungu wa ndizi na chiabu yote, mtu anampokea mama yake fima hapa bas stendi, afu anamkemea mama yake, tabu yote hii ya nini? Mimi nilikutuma bwana, nani alokuambia tunakula midude hii huku Dar es Salaam? Ah, maskini kakubebea kwa mapenzi tu mtoto wake.
Mwizi wa fadhila we. Lakini mara nyingine mzazi huyu akija pale nyumbani kwako, akikalia viti vyako unaviona vizuri, unamwambia mamako, mama, hebu shuka chini, mnachafua mama hivi viti. Na si ajabu ukamwambia house girl, naomba upige deki, mama kapita pita, na mtu mshagombana. Kama atatokea mama yake mtu ile ngozi imejikunja kwa uzee, mtu anaona haya kumuintroduce mama yake kwamba alipita bibi kibogoyo bogoyo na matenge yake machafu machafu, mtu kusema yule ni mamangu, hathubutu hata siku moja. Anaona aibu, haoni fahari mbele ya mama yake. Anasalisha watu, anafunga Ramadhani, una kheri gani wewe? Yoyote yule ambaye ametanguliza familia yake kabla ya wazazi wake, huyu ni mubtadi mkubwa, ni mtu mkubwa wa bid'a. Mmoja alikuwa akifanya tawafu pale Maka, kambeba mama yake, ambia ya Rasulullah, hiya ummi, huyu unayemuona ni mama yangu, nishalipa haki yake. Mtume ambia hata dharma moja hujalipa wewe. Mwenzio alikubeba kwa tamaa ukue, wewe unambeba kwa sifa tu, unaweza ukamlipa mama yako dakika moja? Unajua madeni waliopitia wazazi hao kwa sababu yako. Mama ataka kufa. Yani mama leo hasa mama aheshimiwe, kwa sababu mama ni mama wa dunia nzima. Mama kajizaa mwenyewe kisha kazaa baba. Ukimsikia mtu kaingia operesheni huko ana kisu anaenda kupasulia, basi ujue huyo ni mwanamke huyo. Ukisikia kuna mtu kauawa na uzazi, huyo ni mwanamke huyo. Huyo ni mwanamke huyo. Machungu yote anayoyapata mpaka wewe unazaliwa ni mashaka makubwa anayapata huyu mama. Tena muheshimu sana single mother. Kuna wengine wamelelewa bila ya baba. Baba kishaenda kwenye misele, mama alitoa machozi, na hivi sasa bado unamtoa machozi mama yako, humpumzishi. Huna kheri, utafanikiwaje? Hapa mbele yangu wakija watu wawili wakinikamata mkono, mmoja kulia mwingine kushoto, wakinivuta mimi takiwa nisimame stronger. Nikilegea ima huyu atanivuta au huyu. Kuliani kwangu kuna baba na mama yangu, kushotoni kwangu kuna watoto wangu na mke wangu. Usikubali ukavutwa ukawakosa wazazi, na ujitahidi usishindwe ukawakosa watoto. Balance, otherwise umeshindwa kabisa. Afadhali umkose mke kuliko kuwakosa wazazi. Sisi tunafanya hivyo, waasi wakubwa sisi. Angalia nyusia 10 za Muadhi bin Jabal wakati anakwenda Yaman. Mtu mbea chonde chonde, mwanangu nakuhusia nini ya Rasulullah? Wasia huu na wasia ufuatwe. Ake ndo maneno ya mwisho mtume anakufa, mpaka Muadhi alilia maneno mazito, akaambia tauhidi mbali, jihadi mbali. La mwisho, Muadhi, kubali kutengana na familia yako na mali yako yote. Poteza kipato chako, poteza skenia zako, poteza mke wako, mpe talaka, potelea mbali, lakini usikubali kuwaasi wazazi wawili, hata ikibidi kutengana na familia, hata ikibidi kutengana na mali, jambo gumu, lakini usiwaasi wazazi wako wawili. Mke unaweza ukapata mwingine, lakini mama utampata wapi? Mama wewe? Yuko mama zamani, la haula, alikuwa mjane, kafiwa na mumewe. Mama huyu alivyofiwa na mume wake, akalea mimba kwa dhiki, kwa mikopo, akamzaa mtoto khafif albasar, mtoto chongo, akamwandikisha madrasa. Ile mtoto kila akienda darasani akirudi anamlilia mama yake, ambia mama wanancheka, ambia jicho langu kama shetani. Mama machozi yanamtoka, ambia mwanangu kuwa na subira. Kila akienda, mama wameniambia mimi shetani bwana, mimi siendi tena chuoni. Akamchukua mwanae akaenda naye mpaka mustashfa, akamwambia Saidalia, ewe nesi, naomba nifanyie operesheni, jicho langu sahihi litoe, nipe ilo bovu la mwanangu nibandike, mpe ili aone. Mama huyo mtoto akakua, mama lile halioni, ni kuziba tu lile shimo. Mtoto alipokuwa akawa ana akili, anafahamu. Baadaye mama yule akamsomesha mtoto mpaka mtoto akahitajika kwenda kusoma nje, kaonekana ana malakatu, kipaji, talent, genius, akaenda kusoma Ulaya. Basi mama akasema alhamdulillah.
Atanikomboa huyu mkombozi. Alipokwenda Ulaya kule, la haula, akampotezea mama yake mawasiliano. Kaoa mke wa Kiingereza kule, kazaa watoto naye. Kisha baada ya hapo, mama kila akipiga simu mtoto hapatikani. Mama akawa na wasiwasi, wala hawazi pengine kishakuwa tajiri ananeemeka, anawaza ni mzima mwanangu. Akaombaomba misikitini nauli, akasafiri akaenda Ulaya kumtafuta mwanaye. Alipofika airport kapata location, kachukua driver taxi, kampeleka mpaka sehemu ambayo amepata posti kodi ya mtaa wa mwanaye. Kafika mpaka pale, ambia hii ndio nyumba anaoishi mwanao. Akagonga mlango kwa furaha, mwanangu sijui ni mzima. Kabla ya kutoka mwanaye, wakatoka watoto wa mwanaye, wajukuu zake, Afkast, Swahili na Mzungu. Walipotoka pale kumuona bibi yule na lile jicho, wakapiga makelele watoto, shetani hili, shetani hili, la haula wala quwata. Wakaingia ndani, baba akatoka, watoto wangu wanalia nini? Anamuona mama yake mzazi na jicho lake chongo, akaambia umefuata nini hapa? Shetani mkubwa we, mama we, alokuambia watu wanakuja huku nani? Akafunga mlango. Mama anasema naota au? Kisha akafungua mlango kwa mara ya pili, akaambia shika hii nauli, kafie mbali na usisubutu kufika tena hapa, usinitafute. Tuko Amerika huku, tusijuane mimi nawe, baina mashariki na magharibi. Ondoka na ushetani. Unaona unatisha watoto wangu, nataka kunitia aibu mimi na mzazi kama wewe. Ile huzuni ya mama, alidondoka akazimia pale pale. Anamtizama mama yake. Driver taxi ikaja, akaja akabeba kwa masikitiko, akampeleka hospitali mama yule. Daktari akajitahidi, mama akapata fahamu. Alipopata fahamu wa uchungu, mwanangu nilivyomlea kwa shida na tabu, leo imefikia hivi. Sasa ule uchungu unazidi mpaka yule mama akapata maradhi baridi pale pale, stroke, saktatu dimaghia, akaparalyze. Uchungu unamzidi, mawazo, haamini. Mimi sikufuata mali zake, mimi nataka mulaqat, yani mawasiliano mimi na yeye, nimjue tu ni mzima, na nimekuja kwa furaha. Leo kanikana mwanangu, nimemlea bila baba huyu. Akafikiria mengi mpaka mama sasa roho yake akapata yakini kwamba mimi nakufa. Akamwita daktari, akaambia daktari, naomba karatasi niandike wasia na meseji hii ipelekwe kwa mwanangu. Akaambia, ya bunayya, mwanangu kipenzi, nilikulea bila ya babako na ulizaliwa na jicho bovu mwanangu, ukawa unachekwa, kaona huna raha, nikaenda hospitalini nikafanya operesheni, hilo jicho lako bovu, kwa mapenzi ninavyokupenda nikaekewa mie, hili lako si langu, ili ukue na sijakwambia ili upate huzuni mwanangu. Nikajua wewe ndo mkombozi, kumbe wewe ndo unanikandamiza. Mimi nikushukuru kwa kuwa shetani na kuwatisha watoto wako. Hivi sasa mimi nakufa. Endelea kuishi na maisha mazuri na watoto wako wasiokuwa mashetani kama mimi. Lakini nasema waila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin. Akaambia daktari, mpe hii message, lakini usimpe mpaka nife. Binadamu tumefikia katika madhila ya staili hii, hatuna hisani na wazee wetu. Ahurumiwe yule ambaye wazazi wake wanaondoka hakuchuma chochote katika riziki, na moto tutauingia kwa sababu wengi hatuna radhi na wazazi, yani hatuna radhi kabisa. Na ukisikia mtu hana radhi njema na wazazi wake, sio mpaka abebe makofi, angalia mambo yake tu. Naogopa kufanya biashara, kuamiliana na mtu ambaye hana radhi za wazazi wake. Na wengi wetu mkinunua haisi inapasuka matairi matairi mapya, kumbe jamaa hana radhi na wazazi wake. Utapata wapi hela? Konda mwenyewe huyu mvuta bangi kawasi wazazi wake, utapata wapi pesa? Biashara itaendaje? Mke unayeoa angalia mwenye radhi na wazazi wake. Utakuja kutuzalia Yajuja wa Majuja, watoto hana baraka hawa.
Wazazi, nani hata mmoja wetu anaweza sema mimi mzazi wangu nimemtanguliza kuliko mke wangu? Nani? Wewe unampa fursa mpaka mke wako anamfokea mama yako, na wewe unanyamaza, huna kauli. Wazazi, kila mmoja awatendee wema, asiishi kwa uadui na wazazi wake sababu ya mke wake. Akiwatanguliza wazazi wake atafanikiwa maisha ya dunia na akhera. Na kila mmoja nirudie, atambue mzazi wako anakuhitaji sana akiwa hai na hata akiwa amekufa anakuhitaji sana mzazi wako. Mkumbuke mzazi wako angalau kwa salamu. Kuna watu inapita miezi 6 mpaka mwaka hamtafuti mzazi wake, mpaka mzazi anamtafuta yeye. Huu ni utovu wa nidhamu na kukosa shukurani. Kizazi cha leo haina shaka ni kizazi cha laana, na hatuwezi tukabarikiwa, hatuwezi tukabarikiwa. Ndugu yangu Muislamu, ukiona mambo magumu, hebu rudi kijijini kwenu, kwa sababu ndo umemtelekeza mzazi wako kule. Kainamishe kichwa chako, muombe radhi mzazi wako. Kama kuna pahala nimekukwazeni wazazi wangu, nisaidieni, nifungulieni baraka zenu. Kinyume chake hutofanikiwa ndugu yangu Muislamu, kwa sababu hujaridhisha wazazi wako wawili. Tunaona kama ni watu wa kawaida tu wazazi, hao ni watu wakubwa sana. Tuwatendee wema. Mke, mtoto wasiwe na nafasi mbele ya wazazi wetu. Hata ushehe tuliokuwa nao usiwe na nafasi mbele ya wazazi wetu. Mtu hujiona na majukumu makubwa sana, akamwambia babake, muda huu unaniongelesha sasa hivi mimi nasubiriwa kule msikitini bwana. Hawana kheri msikitini zaidi ya mzazi wako. Tizama mitume wote wazazi wao kama ni mustashirikin, wakiwaita ya abati, ya abati. Ibrahimu mzazi wake mshirikina asema ya abati, anamwita kwa lugha nzuri. Na mzazi haishii baba, hata baba mdogo ni baba. Bwana Mtume amepata wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waandhira ashirataka laqrabin. Anawaita wazazi katika maidatu iftar, anatarbilia Bwana Mtume, nataka kuzungumza na nyinyi, mtanisikiliza. Anaomba Mtume. Yuko mzee Abu Lahabi asema tunakupa fursa, lakini Muhammadi utakayezungumza uzungumze kwa nidhamu ya hali ya juu. Tuko baba zako hapa, wako bibi zako, wako ami zako hapa, zungumza kwa adabu, usije ukaanza ule upuzi wa Mungu mmoja. Wallahi tutakutia mikwaju Muhammad. Adabu ya Bwana Mtume, ndio maana innaka la ala khuluqin adhim. Adabu, kapata wahai, hakuagizwa sijui na Sheikh Kitunguu fulani. Maki mimi mwalimu kashaniambia. Sasa na nyinyi kusikilizeni wazazi, mimi nitaharibikiwa. Juzi mtu mmoja anakuja nyumbani ananiambia, ustadhi, nikamwambia unasemaje? Na wala simtuhumu kwa ukweli. Babangu ataka niachane na mume wangu. Nimesikiliza mashehe wote waambia babako mkorofi. Nimemwendea kwa kila hali, nikamwambia msikilize babako au alokupa fatwa kwamba huwezi kuachana na ndoa hiyo maadamu mzazi wako kasema. Nani? Msikilize mzazi wako, msikilize mzazi wako. Na hapa ndo tumekwama hapa. Kuna fatwa za kiajabu ajabu nyingi. Hataki mimi niolewe kwani kadhi hayupo. Wewe unajua ya masala anaendaje? Unajua heshima ya mzazi wewe? Mambo hayaendi hivyo, mambo hayaendi hivyo. Mzazi anaweza akavunja ndoa hiyo, lazima atiiwe mzazi. La mwisho kwa kumalizia, wadhil qurba, hapa sisongi sana. Wadhil qurba, na ndugu, na ndugu. Man arada an yabsuta rizqahu falyasil rahimi, anayetaka mambo yake yafunguke sasa hivi, wallahi yaunganishe koo. Katika wema wa wazazi, munge dadake mamako, waunge wadogo zako, unga ndugu zako. Na Mtume anasema atakayeunga ukoo, ule ukoo unaomba dua, Mwenyezi Mungu akuunge na kheri na baraka kwa kuunga koo. Na yoyote atakayekata ukoo, ule ukoo humlaani, humwombea dua ya laana, Mungu akukate na kheri kwa sababu umekata ukoo. Na watu katika koo, hasa wa tumbo moja, zimepita siku tatu kama hawazungumzi, alomhama mwenzie siku tatu hawaongei, wallahi mmoja wao akifa anakwenda motoni.
Na katika watu ambao dua zao hazinyanyuli mpaka mbinguni na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iko juu yao ni watu waliohamana ndani ya siku tatu hawazungumzi, mtu na dada yake, kwa sababu ya mabwana walioyapata, kwa sababu ya mashemeji, sijui kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu vingi. Mtafute ndugu yako popote, hata awe kama mtoto wa jicho. Unga nasabu yako, tafuta shangazi zako, tafuta wadogo zako, tafuta watoto wa mjomba wako, hata wako wapi. Piga tu simu tu asubuhi, mmeamkaje? Mimi huwa kuna mfano nautumia, lakini watu wanaona kama anapendelea. Watu wa Unguja Unguja zamani, sasa hivi sijui. Basi mtu wa Zanzibar ukifungua naye kiduka hapa cha biashara, mara moja anakuacha, anafungua duka linakuwa kubwa kweli kweli. Mimi nilishangaa wana siri gani hawa, na mpaka tukajua hivi, Mzanzibari bwana humwezi katika biashara. Biashara yenyewe mnaofanya ya genge ya nyanya, lakini mwenzio siku mbili limetanuka, kwa sababu walikuwa wana tabia ya kuunganisha ndugu. Hakai pahala Mpemba peke yake, atakuwa mdogo wake, atakuwa mjomba wake, atakuwa nani, kwa kibiashara hicho hicho. Alafu sisi tunasemaga usije ukaoa Pemba, ukioa mmoja umeoa familia nzima. Wanakumbukana fadhila za ndugu. Mimi na wewe tunakatana tena tulivyokuwa na roho mbaya ya kichawi. Mtu atasaidia wote lakini hasaidii ndugu zake. Mtu ataleta, unaweza ukakuta huu mkeka wa msikitini mtu kaja kusaidia. Mtume asema afdalu sadaqa ala dhikaraba, sadaka ianzie nyumbani. We vipi? Hizo juzuu zako kwanza neemesha ndugu zako. Mtu mmoja aitwa Saisi na Saad ameona atakufa, Mtume anamwambia Mtume, wana dhumali, mimi ni businessman na pesa nyingi, afa utasaddaqa bi thuluthai mali, nitoe nusu ya mali msikitini. Mtume la antadhara warathaka aghnia khairun laka antadharahum ala yatakaffafuna nas inna li ibnatu li minna binti tu. Sasa ile mali simpeleke kwa Sheikh Alfani msikitini pale. Mtume amwambia mpe huyo binti yako. Kuwaacha ndugu zako wana neema ni bora kuliko kuwaacha mafukara. Ukimwona mdogo wake tajiri fulani utacheka. Kwa hiyo sadaka yako inahitajika, lakini anza ndugu zako. Kabla hujaanza kubeba watu baki, angalia wadogo zako, somesha wadogo zako, uwezo unao. Hawa ni ndugu zako hawa. Inshallah mada hii na maudhui hii ni pana sana, naomba niirudie wiki ijayo. Mnasemaje Waislamu? Kwa sababu hapa tumetengana, kuna mtu haongei na brother wake. Imamu juzi nilifika pahala msikiti huko Ubungo huko, nilizungumza kidogo kisa cha ndugu. Imamu msikitini akaanza kulia, yule alotusalisha imamu mkuu. Ambia inna lillahi, kumbe tupo nje ya dini, najiona tuko. Nikamwambia vipi we imamu? Anaambia ndugu zangu wamenikwaza, nikawapa fatwa, nasema hii mijahili haijasoma, siongei nayo. Eti amewatenga ndugu zake. Ni kosa kutenga ndugu zako kwa sababu ya imani yako uliokuwa nayo, hilo halipo hilo. Leo wazazi wanaitwa makhurafi kwa sababu hawajui sunna, wanapuuzwa, na kuna watu hawasalimii wazazi wao. Kwetu huko Mlalo nilishawahi kumwona binti amejinasibisha na madhehebu fulani, kwao kunafiwa aende kuzika, nyumbani makhurafi, watu wa bid'a, baba yake kafa. Haya, hiyo dini yako na huyo mume wako mwendawazimu mwenzio, hiyo dini haitambuliki. Mtume kaishi na washirikina, ammi zake Mtume makafiri, lakini yuqabiluhum bilhilmi wasabru watawadhu. Hivyo dini ndio inavyotaka. Bashiru wala tunafiru, vuteni watu msiwafukuze, dini haiendi hivyo. Saidianeni, kirimianeni, mtapata radhi za Mola wenu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah.